Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Ninayekuletea tafakari ya neno la Mungu leo Jumatano tarehe 23 mwezi wa 12 mwaka 2020 katika juma la 4 la kipindi hiki cha Majilio mwaka B wa Kanisa. Ni mimi Frateri Manfred Rufino Mkopa wa jimbo la Mahenge. Ninasoma teolojia mwaka wa 4 katika seminari kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga, Segerea, Dar es Salaam. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Malaki sura ya 3 aya ya kwanza mpaka ya 4 na ya 5 mpaka ya 6. Na Injili ya Luka sura ya kwanza aya 57 mpaka ya 66. Tusikilize Injili. Ikawa siku zake Elizabeti zilipotimia, alizaa mtoto mwanaume. Wakasikia jirani zake na jamaa zake ya kwamba Bwana amemwongezea rehema zake, wakafurahi pamoja naye. Ikawa siku ya 8 wakaja kumtahiri mtoto, wakataka kumpa jina la babaye Zakaria. Mamaye akajibu akasema, la sivyo, bali ataitwa Yohane. Wakamwambia, hapana, hapana mtu katika jamaa zako aitwaye jina hilo. Wakamwashiria babaye wajue atakavyo kumuita. Akataka kibao, akaandika ya kwamba jina lake ni Yohane. Wakastaajabu wote. Papo hapo kinywa chake kikafunguliwa na ulimi wake pia, akaanza kunena akimsifu Mungu. Wakaingiwa na hofu wote waliokuwa wakikaa karibu nao, na mambo hayo yote yakatangazwa katika nchi yote ya milima ya Uyahudi. Na wote walioyasikia wakayaweka mioyoni mwao wakisema, mtoto huyu atakuwa wa namna gani? Kwa sababu mkono wa Bwana ulikuwa pamoja naye. Neno la Bwana. Ujumbe tunaopata katika masomo ya leo, Bwana ametuongezea rehema na neema zake. Mpendwa mtazamaji, katika maisha ya mwanadamu, rehema na neema za Mungu zinavuka na zinashinda mazoea yetu, tamaduni zetu, mila na desturi za maisha yetu ya kawaida, hata sayansi na teknolojia. Kisayansi na kimazoea ya kawaida kabisa, Elizabeti alishapita umri wake wa kuzaa. Hivyo ilipelekea Zakaria mumewe kukosa kuamini baada ya malaika kumwambia kwamba mkewe Elizabeti atamzaa mtoto naye atamwita jina lake Yohane, yaani Mungu ni mwenye neema. Kwa kuwa hakuamini na kwa kuwa yeye alikuwa kuhani mkuu, Mungu alimwadhibu kwa kumfanya kuwa bubu. Kwa rehema na neema za Mungu, Elizabeti alimzaa Yohane, na kwa kuwa Mungu ni mwenye rehema, siku ya kutahiriwa kwake mtoto na kupewa jina, alifunguliwa kinywa chake na akaanza kunena kama kwanza na kumtukuza Mungu. Kuzaliwa kwa Yohane kwa miujiza kunaonesha dhahiri rehema na neema za Mungu katika kuandaa watu wake kwa ajili ya ujio wa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tena kunaashiria kuwezekana kwa mambo yanayoonekana kushindikana katika maisha ya mwanadamu. Vile vile kunaonesha kwamba rehema na neema za Mungu kwetu hazitegemei uaminifu wetu kwake, bali uaminifu wa Mungu kwetu. Jambo la msingi, tunapaswa tuwe na imani na matumaini ili rehema na neema za Mungu ziweze kuzaa matunda kwetu. Imani ni kuwa na hakika na matumaini juu ya mambo yale yatarajiwayo. Rejea Waebrania sura ya 11 aya ya kwanza na Katekizimu ya Kanisa Katoliki namba 2020.
Matumaini ni kuendelea kusubiri ahadi za Mungu kwetu kwamba zitatimia, kama vile Elizabeti alivyosubiria kwa matumaini. Katika kusubiria ahadi za Mungu kwetu, imani yetu haina budi kujaribiwa na kusafishwa na kutakaswa kwa amri za Mungu ambazo msingi wake umejikita katika kumpenda Mungu na jirani. Imani yetu ikishajaribiwa na majaribu mbalimbali na tukayashinda, basi tutastahimili kusimama siku ile ya kuja kwake Bwana. Rejea Malaki sura ya 3 aya ya 2. Kabla Bwana hajaja, anamtuma mjumbe wake kwetu ili atengeneze dhamiri za mioyo yetu imwelekee Mungu wetu kwa imani, matumaini na mapendo, ili asije akatupiga kwa laana zake. Mpendwa mtazamaji, Mungu ametuongezea rehema na neema zake kama taifa, kama Wakristo na kila mmoja wetu katika maisha yake. Mfano, kama taifa, Mungu ametujalia rehema zake kwa kutukinga na janga hili la ugonjwa wa korona unaoendelea kutikisa dunia nzima. Lakini Mungu ametujalia rehema zake kama vile Elizabeti alivyoweza kuzaa mtoto katika umri ambao haukutegemewa kwamba angeweza kuzaa tena. Hata majirani zake wakasema, Bwana amemwongezea rehema zake. Hivyo hivyo nasi pia mataifa mengine yanasema, Mwenyezi Mungu ametutendea makuu kwa kutujalia rehema zake na kutuepusha na janga hili la korona. Pia kama Wakristo, kupitia Mama Kanisa, Mungu anazidi kutuongezea rehema zake tena kwa kutuletea kipindi hiki cha Majilio kiwe kama moto, nasi tukiwa kama dhahabu, ili tuweze kutakaswa na kujiweka tayari, ili tuweze kumpokea Mwokozi atakayezaliwa tena mioyoni mwetu, ili awe wokovu kwetu. Vile vile Mungu ametuongezea rehema zake kwa kutujalia watumishi wake maaskofu, mapadre, mashemasi, makatekista na waamini walei wanaojitoa usiku na mchana ili kutuletea ujumbe wa Mungu popote pale tulipo, kuanzia kwenye familia na jumuiya zetu. Tuwasikilize, kwani hao ndio wajumbe wa Bwana katika nyakati zetu, wanaoziandaa roho zetu kukutana na Bwana. Hizo ni rehema na neema za Mungu kwetu. Hivyo basi, mpendwa mtazamaji, kutokana na ujumbe wa leo katika masomo yetu, tunaalikwa kufanya yafuatayo. Kwanza, kumshukuru Mungu kwa rehema na baraka zake kwetu zinazoendelea kutujia kwa namna mbalimbali. Pili, kumtumainia na kumwamini Mungu kwamba ahadi zake kwetu zitatimia wakati utakapowadia, kwani watu wengi nyakati zetu hizi hatuna uvumilivu katika kusubiri. Tatu, tusali na kuomba bila kuchoka au kukata tamaa, na daima tuzitegemee zaidi rehema na neema za Mungu katika maisha yetu, na si tu nguvu zetu au hali zetu pekee. Nne, tufurahi na kuwapongeza marafiki, ndugu, jamaa na majirani zetu wanapofanikiwa katika maisha yao ya kimwili au kiroho. Tufanye kama jirani zake Elizabeti walivyofanya. Huo ndio upendo. Tano, tunapaswa kuzitii amri za Mungu na za kanisa kwa furaha, ambazo msingi wake umejengwa katika kumpenda Mungu na jirani. Elizabeti kumtahiri mtoto siku ya 8 ilikuwa ni kutii Torati iliyoamuru kutahiriwa kwa watoto wa kiume siku ya 8. Mpendwa mtazamaji, mipango ya Mungu kwetu imesitirika katika rehema na neema zake. Basi Tuchangamke katika kumwelekea Mungu, kwani ukombozi wetu unakaribia. Tupokee rehema na neema za Mungu kwa imani, matumaini na shukrani kuu katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo.